Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu kwa namna ambavyo ametembea nasi hadi tunapomalizia kabisa siku hizi 10 za maombi. Tulianza pamoja siku ya kwanza ile Januari 10 ya mwaka 2024, somo linalosema vipaumbele vya imani. Katika Januari hii 10 tumetembea pamoja kwa neema ya Bwana. Hata leo siku ya 10 tunamalizia somo la mwisho kabisa katika mfululizo wa masomo haya. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa nafasi ya pekee ambayo umetupatia wana wako na binti zako. Kuyajifunza masomo haya yote 10 ni neema ya pekee sana. Kwa sababu hiyo, jina lako litukuzwe. Tunapokuwa tunafikia tamati kabisa ya masomo haya siku 10 za maombi, katufanye tutembee katika nuru ambayo tumejifunza kutoka kwako. Enda nasi sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu, amina. Hii ni siku ya 10 na Januari 19, siku ya Ijumaa katika mwaka huu wa 2024. Somo la leo linasema ujazwe na vitu vya muhimu, kuwa kianalojia zaidi. Mwandishi anatuelekeza katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 10 aya 24 na 25. Katika sura hii neno la Mungu linasema, tukaangaliane sisi kwa sisi kwa kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia. Analojia ya kiroho. Hali ya kiroho ya kibiblia ni ya analojia, siyo ya kidijitali. Ina msingi wake katika mazoea binafsi na yaliyo dhahiri kati ya watu halisi na Mungu aliye hai. Vitu halisi katika asili yake ni vya analojia, sio visivyoshikika. Japokuwa Mungu wa Biblia haonekani kwa macho ya wanadamu, ametuita tujizoeze mambo ya kianalojia ambayo yanaonesha uhusiano wetu na yeye. Angalia kazi yetu kwa mfano, mambo halisi tunayofanya kwa ajili ya Mungu au kwa wanadamu wenzetu yana sifa ya kianalojia wakati wote. Au fikiria kuhusu utunzaji wetu wa Sabato. Ili kuitakasa siku ya Sabato kunahusisha mambo maalum ya utendaji wa kianalojia kama vile kupumzika au kuabudu. Kupumzika kutoka katika shughuli zetu za kawaida na kufanya chaguzi zinazoakisi utakatifu wa siku ya Sabato kamwe sio tukio la kidijitali, daima ni la kianalojia. Hii ni kweli kwa uzoefu wa ibada katika kufanya ushirika na wanadamu halisi kanisani kila asubuhi siku ya Sabato. Ingawa inawezekana kujiunga na ibada ya kidijitali kupitia mtandao, hatimaye uzoefu kamili wa ibada hutimilika katika ahadi za papo kwa hapo na kushiriki na watu halisi katika maeneo halisi. Matendo ya vitendo na halisi ya wema, neema, msamaha, huruma, hofu na kuabudu yana maana pale tu tunapohusika moja kwa moja kianalojia. Hakuna uhalisia wa kimtandao unaoweza kuchukua nafasi au kuzidi mguso halisi wa binadamu kianalojia. Busu, mkono wa msaada, faraja ya kukumbatia kutoka moyoni, furaha ya kicheko kinachohisiwa kimwili au uthabiti wa kupeana mkono wa ukaribishaji. Hauwezi kusherekea kitendo cha kuoshana miguu au kula mkate na kunywa divai ya meza ya Bwana kwa mtandao. Kile ambacho Yesu alikianzisha kwa njia ya mfano wake mwenyewe kinapaswa kukumbukwa kiuhalisia kabisa kwa namna ambavyo tunaweza kugusa na kupata muonjo. Imani inayoshikika. Anasema hata kitendo cha kufunga na kuomba kinachosisitizwa pote katika maandiko ni kitendo cha kianalojia katika wakati na mahali halisi. Imani yetu kwa Mungu daima Ina mwelekeo wa analojia ambayo inakuwa ya kuonekana wazi. Ingawa sisi wanadamu tunaweza kufanya kila aina ya mambo kimtandao, uhusiano wetu na Mungu na mwonekano wa kutembea kwetu kiroho na Yesu kamwe hauwezi kupunguzwa kuwa ukweli kimtandao. Fikiria baraka zote ambazo zinazopatikana katika maisha halisi zinadhihirishwa kwa matendo ya kianalojia. Neno linenwalo wakati wa kufaa ni kama machungwa katika vyano vya fedha. Mithali 25 aya 11. Mkono wa msaada katika kuunga mkono hitaji linaloonekana, mguso wa upole unaoashiria kuwa hauko peke yako, thamani ya postikadi iliyoandikwa kwa mkono au barua ambayo unashikilia mikononi mwako, upanuzi wa msamaha usiostahiliwa na neema ambayo husababisha uhusiano binafsi uliobadilishwa, kugawana chakula na wale walio na njaa, uzoefu wa ukarimu kwa wale wanaosafiri au kwa wasio na mahali pa kukaa. Haya pamoja na baraka nyingine nyingi zinapaswa kutufikia kianalojia. Furahia mafanikio yako katika ulimwengu wa kidijitali, lakini kumbuka kuwa kianalojia zaidi katika imani yako. Hebu tuombe pamoja. Muda wa maombi ni dakika 30 hadi 45. Kuomba kulingana na neno la Mungu. Waibrania sura ya 10 aya 24 na 25 anasema, tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na tuzidi kufanya hivyo kwa kadiri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia. Anasema tukahimizane katika upendo na kazi nzuri. Mungu wetu, tunashukuru kwa kutufunulia ulivyo upendo wa kweli. Tunakushukuru kwa kuutoa ubinadamu na kutuonesha kupitia Bwana Yesu upendo mkuu. Tunakushukuru kwa kuwa ulishuka katika ulimwengu wetu na kuishi maisha halisi kianalojia pamoja nasi na kwa ajili yetu. Katika siku na zama hizi za kidijitali, tunaomba utukumbushe uhitaji kamili wa kujihusisha katika ulimwengu wa analojia kwa matendo ya upendo na wema. Mungu wetu, mara nyingi tumekuwa waraibu wa vifaa vyetu na ulimwengu wa mtandaoni. Tunaomba katika jina la Yesu utukomboe ili tuweze kuishi kwa ajili yako kwa kuwatumikia wengine. Amina. Wala tusiache kukusanyika pamoja. Baba, janga la Uviko 19 liliongeza kasi ya kutenganishwa ambavyo ulimwengu wa kidijitali ulikuwa tayari umekuwa ukituongoza kwa miaka katika utengano. Udanganyifu wa muunganisho wa kweli kupitia njia ya mtandao hautaweza kamwe kuchukua nafasi ya umuhimu na baraka ya mwingiliano halisi wa ana kwa ana. Kwa kuwa sasa janga hili limekwisha, tusaidie kutoa kipaumbele katika muunganiko wa moja kwa moja wa wanadamu, tukionyesha wema, upendo, kujali na kutoa msaada kupitia vitendo vinavyoonekana, maneno na mguso halisi. Tunaomba haya katika jina la Yesu, amina. Katika sehemu ya mapendekezo zaidi ya maombi, mwandishi anapendekeza ombi la shukrani na sifa, kuungama, uongozi, kanisa letu, mahitaji ya eneo mahalia, na zaidi sana anasema sikiliza na uitike. Ziko nyimbo tatu ambazo mwandishi anapendekeza katika somo hili la 10. Anasema ni heri kifungo, wimbo nambari 47 au 192, raha yangu yote Bwana, wimbo nambari 190 na wimbo nambari 69 au 325, wimbo usemao cha kutumaini sina. Kumbuka hili ni somo la mwisho katika mfululizo wa masomo 10 ya hizi siku 10 za maombi, na somo hili linasema ujazwe na vitu vya muhimu. Kwa kuwa leo ndio tunafikia tamati kabisa ya kile ambacho tumekuwa tukijifunza kwa siku 10, nikukumbushe mada kuu katika masomo haya mwaka huu yanasema vipaumbele vya imani. Somo la kwanza linasema wingi si hoja. Somo la pili linasema hatari ya kukosa nafasi kwa Mungu. Somo la tatu, baraka ya kusubiri. Somo la nne, uhuru wa kuchagua maisha rahisi. Somo la tano, kujali mambo muhimu katika maombi yetu. Somo la sita, ujasiri, shauku kali na uvumilivu. Somo la saba, thamani ya kuwa mwema. Somo la nane, kuwa na shukrani. 9, mbaraka wa Sabato. Na 10 ambalo ni somo letu leo, ujazwe na vitu vya muhimu. Kwa neema yake Bwana, ikiwa Mungu ataruhusu, tukutane tena katika mfululizo wa masomo ya siku 10 za maombi mwaka 2025. Na kwa kuwa ndio tunauanza mwaka huu wa 2024, ni baraka ya Bwana iambatane nawe sasa na hata milele. Amen.